Alright, ni wakati basi tuingie katika pita pita za kwangu. Karibu tena zaidi. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, tupate kuenenda kwa pamoja. Of course nilifika katika maeneo kadha wa kadha, nikaanzia eneo la kule pwani, si Pumwani, naongea kuhusu pwani, eneo la Mombasa. Kuna kioja kilitokea kule, ningependa kujuza tu vile mambo yalivyokuwa, lakini kabla pale nikukumbushe kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna alama ya kengele inaitwa notification bell, click your notification bell, alafu copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Now, kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu. Naam, nilianzia eneo la Mombasa mjini. Watu wa Mombasa mjini mpo, ambapo si kuna mwanadada mmoja mjini hapa alimtaka mumewe watalakiane jamaa alipohamishiwa Nairobi kufanya kazi. Haya, sema vipi? Wawili hao wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na walikutana wakifanya kazi katika kampuni mbili tofauti mjini hapa. Juzi jamaa alipandishwa cheo na akahamishiwa makao makuu ya kampuni katika jiji kuu, lakini alipomtaka mumewe aombe uhamisho pia wakaishi huko, demu alimpa jibu la kushtua. Anasema, siwezi kuhamia Nairobi, nataka talaka, utapata mwanadada wa kuoa jijini, kuna warembo wengi. Demu alimweleza mumewe bila kumpa maelezo zaidi. Juhudi za jamaa kumshawishi demu huyo abadilishe nia ziligonga mwamba. Anasema, ninasema mi nataka talaka. Surely ni Nairobi ambaye imemfanya apate talaka, ama huyu dada ako na nia gani? Ama kuna mtu mwingine? Maana mmekuwa na mtu ambapo ni mme wako na mke, mme na mke, mwaishi pamoja vizuri, mwafanya kazi kwa kampuni, mlipatana kule, alafu imefika wakati ambapo wakati mme amepata promotion alafu anapelekwa Nairobi kwenye the main office ya kampuni, alafu dada anamwambia mm, mm. Sasa mme akamwambia fanya hivyo, acha kutafutia transfer kuja Nairobi pia. Mama akamwambia siendi Nairobi, kile ambacho nahitaji tutalakiane, kila mtu ajipange kabisa. Ni Nairobi ama unaonaje? Ni Nairobi mfanya akatae? Unajua kuna watu ni shetani ama saitani ama yani, huwezi toka Mombasa, ni yeye utalaki mtu, kumaanisha kuna kamtu ama unaweza nisaidia, sema kwa comment section, niambie wafikiriaje, waonaje, kuna kamtu ama huyu mbona akatae tu? Jamaa akajaribu kumuuliza sababu nini, anajaribu kumtuliza, anasema nimesema mimi nataka talaka. Na what if huyu mwanaume atafute transfer rudi akae Mombasa, basi what will happen? Haya, tafakari zaidi, semezana nami pale chini ya video hii kuna comment section. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kilifi, bado kule pwani, Kilifi pale. Kilifi sasa kuna demu mmoja mjini hapa alitakiwa na wenzake kumsahau jamaa aliyemtema miaka 4 iliyopita iwapo anataka kupata na kudumisha mpenzi. Demu huyo alishuku jamaa alimrushia inaitwaje ndumba kwa kuwa huwa anamuwaza kila wakati, jambo ambalo limefanya akose kumeza chambo anachorushiwa na wanaume wengine. Juzi alifunguka kwa wenzake na wakamshauri ajaribu kumsahau jamaa na kusonga mbele. Wanasema accept and move on. Kwa hivyo, yani huyu dada alikuwa na mchumba, akawa anapanga kuoana. Walipoachana imemuuma kiasi kwamba for the last 4 years hajaweza kuingia kwa uhusiano mwingine kwa sababu tu akili iko kwa yule, anamfikiria. Mtu mwingine akikuja anamkataa juu anafikiria yule yule ame move on na yeye jamaa wamwambia please, kuna vitu inabidi u accept and move on, songa mbele, la sivyo utaishi hapo mpaka lini? Mtu ame move on, amejipanga, we bado unamfikiria. Jipange my sister. Haya, hata labda alikusahau. Haya, na vile vile pia unapotafakari, ikiwa bado kule pwani, nikaenda eneo la Mwatate kule Taita Taveta. Mwatate kuna matumaini ya jamaa mmoja aliyefika hapa kugeuka tajiri yaligonga mwamba alipopoteza katika kitita baada ya kuuziwa madini feki. Jamaa alijua kwamba mimi naenda huko Taita Taveta kuwa tajiri. Naam, jamaa huyo aliraiwa na matapeli aliyokutana nao kwenye mtandao wakijifanya wauzaji wa madini ya thamani wazaliwa wa hapa. Alipofika hapa kutoka Mombasa, aliwapata wakimsubiri, wakamwonyesha sampuli iliyomchangamsha, akatoa hela. Kisha wanaume hao kumkabidhi madini hayo na kuondoka. Jamaa alipofungua alipata ni makaa.
Wakenya sometimes hawana huruma. Yaani wameenjoy jamaa, tuko na hizi hii madini. Aya ya boss, ukipata soko wewe ni tajiri. Jamaa akajua nimekuja huku kuwa tajiri. Swali ni when the deal is too good, mbona nao wasikuwe tajiri? Wanakuja kuuzia wewe kuwe tajiri. So jamaa akaangalia, akaonyesha, akaona kweli, akatoa donge nono akawapatia. Baada ya kuwapatia, wakampatia kitita hivi. Jamaa akajua hapa nimeomoka. Walipoenda jamaa akafungua, akagundua ni makaa. Ameuziwa makaa, pesa ameuziwa, usitake kujua. Haya, ukitafakari juu hayo, nikatoka kule eneo la Taita Taveta nikavuka mpaka eneo la Kilungu Makueni. Kilungu Makueni, dem mmoja wa hapa alilipuka kwa hasira alipogundua kwamba dada ya mpenzi wake alimchochea jamaa amteme baada ya kumnunulia pikipiki ya kufanya kazi ya uchukuzi. Siku ya kisanga, demu alifika kwa jamaa kumjulia hali baada ya kukosa kuwasiliana naye kwa muda mrefu. Mambo yalikuwa kinyume na matarajio demu alipomkosa jamaa kwao na dadake akawaka. Akamwambia hivi, acha kujipendekeza, sidhani kama ndugu yangu ana mpango wa kukuoa wewe, alisema huyo dada. Yaani wewe umefika mahali kwa sababu unapenda, una ndugu unampenda, huyu ndugu unampenda, na ukaona Joana kazi, ukamnunulia pikipiki, na baada ya kununulia pikipiki akafika mahali mawasiliano yakatulia. Ukienda kumtafuta dada yake anakugombanisha, akasema wewe wachana ndugu yangu hata kuoa, na saa hizo ametoka ameenda kazi na pikipiki yako. What will you do? Na sijui, nafikiria alikuwa ameandika kwa jina la huyu ndugu. Utajua hujui. Haya, nikimalizia basi niruhusu nimalizie eneo la Isinya Kajiado. Isinya Kajiado, mama mmoja aliyekutana na kipusa mmoja kwenye zahanati moja hapa na kummiminia sifa kwa kupata mimba baada yake kuachana na mwanawe. Inasemekana kwamba mama huyo alimtakia kipusa kila laheri, lakini matamshi yake hayakumfurahisha demu huyo ambaye alipandwa na hasira kwa kuwa alikuwa amekataa kuolewa na mwanawe. Sasa mama anaenda anamwambia hivi, alisema ulidhani hakuna wanaume wengine ulipoharibu uhusiano wangu na kijana wako, sitaki heri zako. Demu alichemka. Yaani huyu mama alikataa msichana aolewe na kijana yake. So msichana kamove on na maisha, amepata jamaa fulani ambaye amekuwa mjamzito, alipatana mwingine. So mama anakuja anamwambia, hey, nakutakia kila la heri. Demu akajua, oh, unafurahia kwa sababu nimepata mimba ya mtu mwingine, kwa sababu sitaolewa na kijana wako. Akamwambia sitaki heri zako wewe, kaa nazo, uliharibu uhusiano wangu na kijana wako. Msichana kwa hivyo namgombanisha. Alafu anyway, ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nakwambia ulimwengu huu una mambo visanga na vimbwanga. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click kuna alama ya kengele hapa, click kwa hiyo alama ya kengele, notification bell, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini kwa comment section. Kwa hivyo make sure umesubscribe bana. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunasema ama kweli kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Make sure umesubscribe. Victor Mandala hapa. Bye bye.